Jesus, keep me true. There is a race that I must run, and there are victories to be won. Give me power every hour to be true. Hallelujah, keep me true. Lord Jesus, keep me true.
Inua Biblia yako juu. Sema naipenda Biblia kwa sababu ina ahadi za uzima, na kila ahadi ya uzima iliyoandikwa kwenye Biblia hii itatimia kwenye maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Amen. I'm excited to be here
Nafurahi kuwa mahali hapa
because today I'm going to share with you
kwa sababu siku ya leo nakwenda kuchangia na wewe
a very revelatory teaching.
mafundisho moja ya ajabu.
Hallelujah. Praise the Lord. So today I want to share with you with this wonderful message.
Kwa siku ya leo nahitaji kuchangia na wewe ujumbe huu wa ajabu.
The message is called Spiritual Name.
Ujumbe unasema jina la kiroho.
Hallelujah. I know you have not heard yet, you have not heard this subject
Ninafahamu hujawahi kusikia hili somo
because some pastors, they are teaching basic teaching of the Bible.
kwa sababu wachungaji wengi wanafundisha msingi wa Biblia.
Flap your Bible to the book of Hebrews,
Tafuta kwenye Biblia kitabu cha Waebrania,
Hebrews chapter 5
Waebrania sura ya 5
from verses 12.
kuanzia
12.
mstari wa 12. Kitabu cha Waebrania sura ya 5 mstari wa 12. Neno la Mungu linasema, kwa maana iwapasavyo kuwa walimu, mabano, maana wakati mwingi wamepita, mwisho wa mabano. Mnahitaji kufundishwa na watu na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu. Nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki.
Amen. Sasa ukisoma Biblia anasema Paulo kwamba kuna watu sasa hivi ingetakiwa mwe walimu. Kuna watu ambao wameokoka miaka mingi sana imepita. Wengine wameokoka 98, wengine wameokoka 2006, wengine wameokoka zamani sana. Biblia anasema Paulo, ingewapasa muwe walimu. Anasema ingewapasa muwe walimu. Lakini cha ajabu bado mnataka maziwa ya watoto. Bado mnataka maziwa ya watoto wachanga. Anasema Paulo, kumbe kuna mafundisho ambayo ni ya watoto wachanga. Haleluya. Hebu tuangalie mafundisho gani tu tuone kitu cha ajabu kabla sijaanza somo langu. Anasema pale, tuangalie 6 pale.
Mstari wa 6.
Kuanzia 1 pale.
Waebrania sura ya 5 mstari wa kwanza.
6 6 6 pale.
Sura ya 6 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, kwa sababu hiyo tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo ili tufikirie utimilifu. Tusiweke misingi tena, tusiweke msingi tena wa kuzitubia kazi zisizo na uhai, na wakuwa na imani kwa Mungu, na wa mafundisho ya mabatizo, na kuweka mikono, na kufufuliwa wafu, na hukumu ya milele. Na hayo tutafanya Mungu akitujalia.
Hebu angalia kitu cha ajabu. Anasema Paulo, shida mmekalia mafundisho ya watoto wachanga. Anasema mafundisho yapi? Mafundisho ya ubatizo. Mafundisho ya ubatizo, mafundisho ya kuwekewa mikono, mafundisho ya kufufuliwa, mafundisho ya hukumu ya milele, Mafundisho ya utimilifu. Anasema hayo mafundisho ya imani. Anasema mafundisho ya kuzitubia dhambi. Anasema hayo ni mafundisho ya msingi ya Biblia. Lakini sasa haipasi kujifunza hayo tena, kwa maana mmeshakuwa sasa. Leo hii makanisa ndio mafundisho yaliyoishia: ubatizo, imani, kuwekewa mikono. Tutasikia kwambia Yesu alisema tuwekee mikono, mbona wao manabii wawekee mikono watumia mafuta? Tutasikia wanasema wachungaji kwamba Yesu alisema. Kwa nini Yesu alisema mtaweka mikono juu ya wagonjwa watapata nini? Mbona hao manabii wa uongo na mitume wa uongo na nani si wa uongo wanajua wao? Mbona wanawapa watu mafuta? Anasema mafundisho Paulo ni mafundisho ya watoto wachanga. Anasema mafundisho ya kuwekewa mikono, mafundisho ya kufufuliwa baada ya Yesu kuja, mafundisho ya imani. Anasema aina ya mafundisho haya yamewapasa watoto wachanga. Natamani ni kanisa liende katika level zingine kwa jina la Yesu Kristo. Leo nikikuuliza hapa, achana wanangu wa kinabii wa hapa, wewe uliyekuja mgeni, mafundisho hapo unafahamu tofauti na ubatizo, kuwekewa mikono, imani, kurudi kwa Yesu na mafundisho ya toba. Kipi unakifahamu cha ziada zaidi ya hayo mafundisho? Niambie wewe mgeni, mafundisho yapi unayafahamu tofauti nayo? Hayapo. Anasema hivi sasa, anashauri Paulo, anaambia nyewe watumishi wa Mungu, nyewe wainjilisti, muda sasa umeisha, dhambi wameshatubu, kubatizwa wameshabatiza, imani wameshaijua, kuwekewa mikono wameshawekewa. Sasa tuwapeni chakula kigumu. Haleluya. Anasema sasa tuwapeni chakula kigumu. Wangapi wanataka pale chakula kigumu leo? Ndio hichi hapa leo sasa. Jina la kiroho. Haleluya. Jina la kiroho. Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo Genesis 12 from verses 2.
Kitabu cha Mwanzo sura 12
2 pale.
kuanzia mstari wa 2. Neno la Mungu linasema, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako,
Na kulikuza jina lako.
nawe uwe baraka.
Rudia tena.
Nitarudia. Nami nitakufanya wewe uwe kuwa taifa kubwa
And I will make of thee a great nation, and I will bless thee,
na kukubariki na kulikuza jina lako,
and make thy name great.
nawe uwe baraka.
Hallelujah. And make thy and those that be blessing. Anasema nitalifanya jina lako kuwa kuu. Sikiliza, tunajifunza somo, anasema jina la kiroho. Kabla kujifunza jina la kiroho, tambua siri ya ajabu hii. Kitabu cha Mwanzo 12 anasema hivi, nami nitakufanya jina lako kuwa kubwa. Sasa Mungu ili ambariki mtu huwa anabariki jina lake. Ona siri ya ajabu. Mungu ili abariki mtu huwa anabariki jina lake. Au hujanielewa bado? Yesu tunayemjua, Yesu tunayemjua, the Jesus that we know is all about name.
Tunayofahamu ni yote kuhusu jina.
Hallelujah. Tunaposema Yesu ni jina peke yake. Hallelujah. Alichotupa Yesu ni nini? Ni jina. Mungu alipotaka bariki akamwambia, sikiliza, sitakubariki wewe ila nitabariki jina lako. Hallelujah. Tunagundua siri ya ajabu sana. Tunagundua siri ya ajabu sana kwamba jina Ndio kila kitu kwenye maisha ya mtu. Narudia tena, jina ndio kila kitu kwenye maisha ya mtu. Jina linakuja na vitu vinne. The name come with four dimension.
Jina linakuja na vitu vinne.
Namba moja, jina linakuja na assignment ya mtu. Jina linakuja na kazi ya mtu aliyoitiwa duniani au kazi aliyopewa. Jina lako cha kwanza linabeba kazi ambayo umepewa duniani. Namba moja, jina lako linabeba kazi ambayo umepewa duniani. Haleluya. Kitabu cha Isaya 7:14.
Kitabu cha Isaya sura 7 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Emmanuel.
Sema Emmanuel.
Emmanuel.
Mwambie jirani yako Emmanuel. Hiyo ndio salamu yetu ya kanisa hili. Angalia, ehe. Jina lake ataitwa nani? Emmanuel. Emmanuel maana yake ni Mungu pamoja na nani? Na wanadamu. Haleluya. Kwa hiyo ili jina la Emmanuel, Emmanuel ni jina la Yesu, anamzungumzia Yesu hapa. Lilikuja kuwakilisha kazi ya Yesu duniani. Haleluya. Atakuwa ni Mungu pamoja na wanadamu. Haleluya. Yesu alikuwa ni Mungu. Yesu alikuwa ni Mungu. Yesu ni Mungu kamili. Yesu ni Mungu kamili. Lakini ilibidi aje aishi na wanadamu, avae mwili wa wanadamu. Ndio maana akaitwa Mungu pamoja na wanadamu. Haleluya. Namba mbili, jina linawakilisha authority, mamlaka. Haleluya. Jina linawakilisha mamlaka. Okay, leo tukitaka kutoa pepo tunasemaje? Kwa jina la Yesu. Ukisema kwa jina la Yesu unawakilisha mamlaka aliyoibeba nani? Yesu. Ndio maana mapepo yanatoka. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo jina linakuja linabeba uwezo au mamlaka alionayo mtu. Mwambie jirani yako, jina linabeba uwezo au mamlaka alionayo mtu. Kitabu cha Mathayo 1:21.
Kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21. Neno la Mungu linasema, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi yao.
Angalia kitu cha ajabu. Anasema utazaa mwana, jina lake ataitwa nani? Yesu. Kwa sababu jina Yesu litakuja, litakuwa na mamlaka ya kuokoa watu pamoja na dhambi zao. Haleluya. Namba tatu, jina linakupa uwezo wa kupata vitu katika ulimwengu wa roho. Jina linakupa uwezo wa kupata vitu katika ulimwengu wa roho, tunaita access. Haleluya. Jina linakupa uwezo wa kupata vitu kwenye ulimwengu wa roho. Namba nne, jina Linakupa upekee wako. Jina linakupa upekee wako. Kitabu cha Ufunuo 19:13.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 19 mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, naye amevikwa vazi lililochovywa katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu.
Haleluya. Unajua mbinguni ukienda mbinguni ukitafuta jina Yesu mbinguni halitambuliki. Jina ambalo linatambulika mbinguni linaitwa neno la Mungu. Upekee wa Yesu na malaika wengine, Yesu ni neno. Haleluya. Anaposema hapo mwanzo alikuwepo neno, na hiyo neno alitoka kwa Mungu, anamzungumzia nani? Anamzungumzia Yesu. Kwa hiyo upekee wa Yesu ni neno. Mbinguni kule ukiulizia Yesu hakuna Yesu. Mbinguni kuna neno la Mungu. Haleluya. Kwa hiyo tunajifunza kuwa jina limebeba siri ya ajabu sana. Tunaona kitu cha ajabu kuwa jina limebeba siri ya ajabu sana. Haleluya. Sasa kila mtu anapozaliwa kwenye ulimwengu wa roho kuna jina anapewa. Narudia tena, kila mtu anapozaliwa kwenye ulimwengu wa roho kuna jina anapewa. Ili jina si jina ili unalopewa na wazazi wako. Hebu muulize jirani yako, unajua jina lako la kiroho? Ask your neighbor, do you know your spiritual name?
Uliza jina lako, unalifahamu jina lako la kiroho?
Haleluya. Kila mtu anapozaliwa, siku ukifa, mbinguni hawatakuita kwa jina lako unalojua wewe. Mbinguni utaitwa kwa jina jingine. Kuna siku moja hapa nadhani nilifundisha somo linazungumza kwa habari ya nguvu ya jina. Watu wengi walifunguliwa sana. Kuna watu wengine walikuwa wanateseka kwa sababu ya majina waliopewa. Haleluya. Fundisha somo la ajabu sana, nasema nguvu ya jina. Wengi mlikuwepo hapa. Watu walifunguliwa sana. Sasa kwenye ulimwengu wa roho kuna jina ambalo wewe unaitwa, na usipolifahamu jina hili, ni vigumu sana kufanya vizuri kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Tusome kitabu cha Mathayo 16:17 hadi 18.
Neno la Mungu linasema, kitabu cha Mathayo.
Ehe, fungua Biblia yako, ngoja ufungue. Ehe, tafuta hapo 16:17 hadi 18. Ehe.
Neno la Mungu linasema, Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Ona kitu cha ajabu hiki. Petro huyu tunayemuita Petro, kabla kuitwa Petro alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Simon. Mungu alipotaka mtumie akabadilisha jina lake kutoka Simoni akamwita nani? Akamwita Petro.
Kwa nini Mungu abadilishe jina la Simon? Kama jina, okay? Kuna watu wengine dini zimewakaa sana kichwani. Inawezekana mafundisho yako ya dini yako hajawahi kufundishwa. Kama jina lisingekuwa na maana, kwa nini Yesu ambadilishie jina Simon? Akamwambia hutaitwa Simon, lakini utaitwa nani? Petro. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Soma kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 35:10. Kila mmoja fungua Biblia yako sasa.
Kitabu cha Mwanzo sura 35 mstari wa 10.
Kila mmoja soma Biblia yako kwa sauti.
Neno la Mungu linasema, Mungu akamwambia,
Tusome wote kwa sauti. Nasemaje?
Jina lako ni Yakobo, hutaitwa tena Yakobo, lakini Israeli litakuwa jina lako. Akamwita kwa jina lake Israeli.
Israeli. 11.
Mungu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uzidi ukaongezeke, taifa na kundi la mataifa watatoka kwako, na wafalme watatoka viunoni mwako.
Angalia kitu cha ajabu. Mungu alipotaka mbariki Yakobo, alimbadilishia jina. Ona kisiri ya ajabu hii. Nataka somaji wa Biblia angalie siri ya ajabu hii. Mungu alipotaka kumbadilisha Yakobo, alimbadilishia jina. Akamwita nani? Israeli. Kama ingekuwa jina halina nguvu yoyote, kama ingekuwa jina halina nguvu yoyote, kwa nini Mungu akitaka kuwatumia watu anabadilisha majina? Haleluya. Mungu alitambua kuwa kwenye ulimwengu wa roho jina limebeba siri kubwa sana. Mungu alijua kwenye ulimwengu wa roho jina limebeba siri kubwa sana. Ndio maana ukisoma vizuri Biblia yako, kila mtu ambaye Mungu alitaka kumtumia vizuri kwenye Biblia alibadilisha jina lake. Kama jina lake lilikuwa na shida, alibadilishia. Na Mungu alipotaka mtume mtu duniani kwa kazi maalum alimpa jina. Jina Samsoni alipewa jina kabla hajazaliwa. Jina Yohana Mbatizaji alipewa jina kabla hajazaliwa. Haleluya. Kwa hiyo unajifunza hapa, majina yana siri kubwa. Mwambie jirani yako, majina yana siri kubwa. Haleluya. Ukitaka Mungu akutumie vizuri, lazima ujue jina lako la kiroho. Tafasiri nyepesi ni ipi? Jina Yakobo alilopewa lilikuwa ni jina alilopewa la kimwili, lakini jina la kiroho alikuwa anaitwa Israeli. Jina la kimwili alikuwa anaitwa nani? Yakobo. Lakini jina la kiroho alikuwa anaitwa Israeli. Kwa nini? Kwa sababu ukisoma kitabu cha Mwanzo, Mungu alitengeneza watu wa aina mbili. Mtu wa kwanza alimfinyanga kwa udongo. Huyu mtu wa udongo hakuwa mfano wa Mungu. Narudia tena. Yaani unaposikia tumetengenezwa kwa mfano wa Mungu, Mungu hafanani na mimi Malaki hivi. Hapana. Yule mtu ambaye alimuumba Mungu wa kwanza alimuumba kwa udongo. Huyu hakusema hakufanana na Mungu. Lakini Mungu akaumba mtu wa pili ambaye mtu huyu akaumba kwa mfano wa Mungu.
Mtu huyu hakufinyangwa kwa udongo. Nirekebishie maiki kidogo pale. Zinashuka chini. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sasa mtu ambaye aliumbwa kwa mfano wa Mungu ni mtu wa rohoni. Haleluya. Yaani Mungu hana macho kama Elisha na rangi kama Elisha, hapana. Mtu anayezungumziwa ni mtu wa rohoni. Sasa mtu wa rohoni aliyeumbwa ndiye aliambiwa hivi, nendeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Nendeni mkatawale. Kumbe mtu ambaye ana uwezo wa kutawala sio mtu wa mwilini, ni mtu wa rohoni. Hujanielewa bado? Mungu alipotaka Yakobo akatawale, hakuzungumza na Yakobo, akazungumza na Israeli. Haleluya. Narudia tena, Mungu alipotaka Yakobo akatawale, hakuzungumza na Yakobo, alizungumza na Israeli. Hebu rudia pale 35:10.
Neno la Mungu linasema,
Kila mmoja ashike Biblia yake, ataka mwe wanafunzi wazuri wa Biblia. Ehe.
Mungu akamwambia, jina lako ni Yakobo, hutaitwa tena Yakobo, lakini Israeli litakuwa jina lako.
Na wewe soma kwa sauti kwa Biblia yako. Soma kwa sauti yote na mic nisome pale kwa sauti.
Mungu akamwambia, jina lako ni Yakobo, hutaitwa tena Yakobo, lakini Israeli litakuwa jina lako. Akamwita jina lake Israeli.
Tusome wote 11 pale.
Mungu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uzidi ukaongezeke, taifa na kundi la mataifa watatoka kwako, na wafalme watatoka viunoni mwako.
Angalia kisiri ya ajabu. Mungu alipotaka kumbariki Yakobo aende akatawale, aende mataifa atoke viunoni mwake, hakumbariki Yakobo. Hapana. Mungu alimbariki Israeli. Kwa nini? Yakobo alikuwa ni yule mtu ambaye alifinyangwa kwa udongo, lakini Israeli alikuwa ni yule mtu wa ndani. Haleluya. Natamani ningepata wanafunzi wazuri wa Biblia wanaoelewa ufunuo wa ajabu sana. Kwa hiyo sasa Mungu alipotaka mbariki Yakobo, asingeweza kumbariki Yakobo mpaka pale alipotafuta jina la mtu wa ndani wa Yakobo ambaye alikuwa anaitwa Israeli. Kwa hiyo Israeli lilikuwa ni jina la kiroho la Yakobo. Okay, hujanielewa bado. Kitabu cha Mwanzo 17:5. Kitabu cha Mwanzo 17:5. Mwambie mwenzako napata maziwa, napata chakula kigumu, sio maziwa sasa.
Kitabu cha Mwanzo sura 17 mstari wa 5.
Ehe, nataka tusome wote kabisa leo.
Wala jina lako hutaitwa tena Abraham.
Tusome wote kabisa kwa sauti kuu. Ehe, anasema
Wala jina lako hutaitwa tena Abraham, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi.
Ehe, 6 pale.
Nitakufanya uwe na uwezo mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa, na wafalme watatoka kwako.
Angalia kitu cha ajabu. Mara kwanza huyu mtu alikuwa anaitwa Abraham. Abraham lilikuwa ni jina lake la kuzaliwa.
Mungu alipotaka mbariki, akambadilisha jina lake. Kwa tafasiri nyepesi, akatafuta jina lake la kiroho lilikuwa ni Ibrahim. Kwa hiyo huyu bwana Abraham alikuwa hana uwezo wa kuaccess chochote, wa kupata chochote, wa kumiliki chochote kama asingejua jina lake la kiroho. Kwa hiyo jina la kimwili alikuwa anaitwa Abraham. Jina la kiroho alikuwa anaitwa Ibrahim. Jina la mwili alikuwa anaitwa Yakobo. Jina la kiroho alikuwa anaitwa Israeli. Huyu mwingine jina la mwili aliitwa Simoni. Jina la kiroho aliitwa Petro. Baba mwenzako, unaelewa siri hii? Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu. Watu wengi wanapenda sana kufanyiwa deliverance, maombi ya kufunguliwa. Ni kweli ndio maombi tunafanya kanisa letu, lakini kufunguliwa si tu kuwekewa mkono. Kufunguliwa kwenye nguvu ni maarifa utakayoyapata kwenye neno la Mungu. Ndio maana watu wengi hapa, wewe ni shahidi, umeona wachungaji wengi sana, lakini majini hayajawahi kuisha mwilini mwako. Hujanielewa bado. Mama, umeona wachungaji wengi sana wamekuwekea mikono, umewekewa mikono mingi sana, lakini majini hayajawahi kutoka. Bwana, majini hayajawahi kuisha. Umewekewa mikono mingi sana na wachungaji, lakini majini hayajawahi kuisha. Eti mwambie mwenzako, unahisi kwa nini umewekewa mikono mingi sana lakini majini hayaishi? Tatizo ni nini? Hebu muulize huyo mwenzako, shida nini? Mbona majini hayaishi? Eti mbona majini hayaishi? Ni ajabu sana, ni ajabu sana. Kwa nini watu wa Mungu wamekataa mafundisho? That's why you see now when I'm teaching here, people they are sleeping.
Maana unaona hapa ninapofundisha watu wamelala.
But when I start to prophesy to deliver people, you see all of them they are awake.
Lakini ukiona nikianza kutabiri na kufungua watu, utaona watu wote wanaamka.
Kwa nini? Hahitaji. Hebu mpe mwenzako high five, mwambie umelala. Mpe high five ya hii. Haleluya. Nikianza kutabiri hapa na kufungua mapepo, na mapepo yakwambia siku ulimfanyaje, wote mnakuwa macho. But when I'm teaching, people sleeping.
Ninapofundisha watu wanalala.
Some people are tired.
Watu wengine wamechoka.
Ndio maana kila siku umekuwa unaombewa kanisani, lakini majina yaishi. Just imagine. Leo natoa mapepo, anasema tunatoka. Baadaye kesho yapo. Huu ni mwaka wa 5, kila siku unatoka mapepo. Kila siku ukiombewa chini. Unainuka tena. What's wrong? Shida ni nini? Kuna maarifa umeyakosa. Kuna maarifa umeyakosa. Baada ya kufunguliwa na kufundishwa ubatizo na kufundishwa wokovu na kufundishwa kutubu dhambi, kuna mafundisho inatakiwa uyapate. Hata wewe mwenyewe unaweza ukasimama ukashinda majini. Haleluya. Niangalie huku mbele mimi. Hata wewe mwenyewe unaweza ukasimama ukashinda manini? Majini. Unaweza ukashinda wachawi kama ukipata maarifa sahihi. Leo ndio haya, pokee kwa jina la Yesu. Tamani, ndio maana Yesu mmoja alishakaa siku 3 anafundisha. Yesu alijua kwamba Watu hata kama nikiwafanyia miujiza kiasi gani, nisipowafundisha hawa amshindi shetani. Wewe wenzangu, tamani mafundisho. Haleluya. Penda sana kiongozi akiwa anayekufundisha, sio anayekuoneshea matokeo peke yake. Haleluya. Some preachers they have become motivational speakers.
Baadhi ya wahubiri wamekuwa
Wamekuwa hamasa. Then nakuja nakwambia today after this anointing you are going to buy a car.
siku ya leo baada ya huu upako unakwenda kununua gari.
Anasema unakuta wanasema sasa baada ya hii unaenda kununua gari. So how you can buy a car?
Jinsi gani unaweza kununua gari?
Unaweza kubuy car na maneno. After this service you are going to own your house.
Baada ya hii huduma unakwenda kumiliki nyumba yako mwenyewe.
How?
Kivipi?
Kwa hiyo wahubiri wengi wamekuwa ni entertainer. Wanakuentertain. Then unafurahi.
Wanakufurahisha.
Na kwa hiyo ukitoka hapa leo unakwenda kujenga nyumba yako, sema haleluya. Ukitoka hapa leo unakwenda kumiliki gari yako, sema haleluya. Unawezaje kumiliki nyumba yako wakati hata biashara huna? Ndio maana takiwa ubiri tuwafundishe vizuri. Imani bila matendo. Kwa wahubiri wengi siku wamekuwa motivation, hasa wainjilisti wamekuwa motivational speaker, wahamasishaji. Then baada ya kusikiliza mafundisho hakuna unachokigain, hakuna kitu unajifunza kikubadilishe. Na wahubiri wengine wamefanya watu kuwa tegemezi kwao. Yaani kama nisipoombea mafuta upako nikakupa wewe, huwezi fanya chochote. Pia aina ya mafundisho sio mazuri. Maana yake na kufanya uzidi kuwa mchanga siku zote, unitegemee mimi peke yangu. Kwa hiyo kila nikija madhabahuni na kuaminisha tu niamini mimi, wakati wewe una maarifa yote. Hayo pia mafundisho yafai. Haleluya. Mafundisho mazuri kwa Kristo ni ambayo yanakutengeneza. Sawa, mafuta tunawapa, sikatai, yanawasaidia. Haleluya. Tunaombea chumvi tunawapa, zinafanya nini? Zinawasaidia. Ila lazima ujifunze vitu. Huyo ambaye anakupa mafuta na upako, yeye amefanya nini mpaka amefikia hapo? Kuna siri wengine hawezi kukwambia. Haleluya. Natamani upate ufunuo huu kwa jina la Yesu. Ukitoka hapo kawe fire. Sema naanza kuelewa japo nasikia usingizi. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa wapendwa, ili tuweze kupiga hatua kwenye maisha yetu, lazima tutambue majina yetu ya rohoni. Kama unamtegemea Yesu, kama unamtegemea Yesu. Okay, mwingine anasema lakini nabii, si hata ulishatupaga majina. Sawa, ni kweli hapa majina ya ubatizo Tunaita majina nini? Ya ubatizo. Jina la ubatizo linaweza likawa jina lako la kiroho au lisiwe. 90% sio jina lako la kiroho. Labda aliyekupa jina awe ameingia kwenye ulimwengu wa roho, amejua jina lako. Mara nyingi tukiwabatiza tunachokifanya tunawapa majina kwenye Biblia. Wewe utaitwa Monica, wewe utaitwa Diana, wewe utaitwa kwa sababu ya maandiko kwenye nini? Kwenye Biblia. Lakini inaweza kuwa nimekupa jina au ulipewa jina na mchungaji wako, lakini likawa sio jina lako la kiroho, likabakia kuwa jina lako la kimwili. Nisikilize vizuri.
Nachokifundisha leo sicho ambacho nilifundisha kipindi kile. Kwa hiyo watu wengi hawajui majina yao. Nikupe mfano wangu. Jina langu mimi naitwa Noeli. Jina langu la kuzaliwa na pia ni jina langu la ubatizo. Lakini Mungu alipotaka kunitumia alibadilisha jina langu. Ili jina unasikia leo Malaki sio jina langu mimi la kuzaliwa. Nilipata nikiwa kwenye maombi siku 7 mlimani. Nikiwa kwenye maombi. Akanitokea akafungua Biblia kubwa. Nikaona kwenye kitabu cha Malaki pale. Ninainuka akaniambia kuanzia leo utaitwa Nabii Malaki. It's my spiritual name.
La kiroho.
Hallelujah. Sio jina langu la kimwili, ni jina la kiroho. Na before mimi sikulijua jina kama hilo. Natamani mtu mmoja angeelewa ufunuo wa ajabu. Haleluya. Kwa hiyo sasa sisi ni wana wa Mungu. Kitabu cha Yohana 1:12 hadi 13.
Neno la Mungu.
Subiri kwanza. 1:12 hadi 13.
Neno la Mungu linasema,
Tusome wote sasa. Ehe. Tusome wote na kwenye Biblia yako soma kwa sauti.
bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Haleluya, anasema hivi, bali wote waliopokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Sasa ukishaokoka unafanyika mwana wa Mungu. Wangapi mmeokoka hapa? Wangapi mmeokoka? Mwe. Kwa hiyo kusanyiko lote ila mjaokoka. Inawezekana hapa natafuta maji kwenye jiwe hapa. Wangapi mmeokoka? Hebu nyosha mikono juu. Mwe. Haleluya. Anasema wote waliookoka, waliompokea, aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Maana yake maisha yao aliyabadilisha kutoka kwenye mwili kuingia kwenye roho. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni roho. God is the spirit. Ukisoma kitabu cha Haleluya. Ukisoma kitabu cha John 4:24 inasema Mungu ni nini? Ni roho.
Yohana sura 14 mstari wa 14.
4:24.
4:24.
Atasoma nyumbani. Anasema Mungu ni roho. Na sisi tulivyokuwa tunafanyika watoto wa nani? Wa rohoni. Sasa ukishaokoka ni muhimu sana ufahamu mambo ya rohoni. Mambo ya rohoni mojawapo ni yapi? Lazima utambue jina lako la kiroho. Kwa nini? Kwa sababu utakapotambua jina lako la kiroho ndio utajijua wewe ni nani kwenye hii dunia. Oh, haleluya. Okay. Leo siwezi kuacha kuhubiri nikaenda kuuza alizeti Ndurugumi. Hapana. Kwa nini? Jina langu la kiroho linatambulisha kazi yangu. Maana jina Malaki neno la Kiebrania, maana yake ni my angel au my messenger.
Malaika wangu au mjumbe wangu.
Haleluya. Hiyo ndio maana neno Malaki, na ndio jina Mungu alionipa usiku wakati nimefunga. Maana yake assignment yangu duniani ni kuwa mjumbe wa Mungu.
Kazi yangu.
Maana jina langu ni my messenger, my angel, my servant.
Mjumbe wangu. Malaika wangu. Mtumishi wangu.
Haleluya. Kwa hiyo leo nikienda kuuza nyanyantole Mwanza, that is not my messenger. Haleluya. Takuwa nimekwenda nje ya assignment niliyopewa. Unapopewa jina la kiroho, unajua nini umeitiwa duniani kufanya.
Duniani kufanya. Kuna majina mengine kwenye ulimwengu wa roho yanawakilisha kutawala, mengine yanawakilisha ufalme, mengine yanawakilisha utajiri, mengine yanawakilisha umaarufu. Ni siri za ajabu sana. Sasa usipojua jina lako ni lipi, huwezi kujua assignment yako, huwezi kujua kazi yako, huwezi kujua kwa nini unaishi duniani. Kila mtu hapa ana mission ambayo Mungu amempa kuitimiza duniani. Mimi na kazi yangu, na kazi yako. Kazi yangu mimi, I am the messenger of God.
Mimi ni kama mjumbe wa Mungu,
Na wewe pia una assignment yako.
na wewe pia una kazi yako.
Na ili ufanikiwe, lazima ujue umeitiwa nini duniani. Unajua nishaambia, maana what is the talent?
Kipaji ni nini?
Kipaji ni hali ya kufanya vitu kwa urahisi ambavyo wengine wanafanya kwa ugumu. Narudia tena, kipaji ni hali ya kufanya vitu kwa urahisi ambavyo wengine wanafanya kwa ugumu. Yaani mimi kusikia sauti ya Mungu sihitaji kufunga siku 80 bila kula. Very simple.
Ni rahisi sana.
I meditate.
Nina mudu
Nikikaa na kumtafakari Mungu, ninasikia sauti yake. Sihitaji kuomba siku 90 ili nimsikie Mungu. Why? Because it is my talent.
kwa sababu
Ndivyo jinsi nimeitwa. Hallelujah. Praise Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Naombeaga masaa 6. Just a fraction of second.
Ni swala la
Umepona. Biashara imeishia hapo. Wewe shetani kuombea masaa 6. Toka kwa jina la Yesu. Toka, toka pepo, utakuwa umekaa hapa. Toka hapa. Unamsukuma mtu anajaa mate tu mwili mzima. Sasa kwa sababu mchungaji anakusukuma sana, inabidi sasa mtu anazidiwa, maana anakupushi hivi. Inabidi tu ushuke tena. Why they are struggling? It is not their talent.
kwa nini wana
Ikiwa talent yako hangaika kuombea watu hivyo. Haleluya. Huwezi kuhangaika level hizo. Kama kweli umeitwa, huwezi kustruggle level hizo. Talent ni ile hali ya kufanya vitu kwa urahisi ambavyo wenzako wanafanya kwa ugumu. Mtu mwenye kipaji cha mpira kidogo tu kishafunga goli. Mtu ambaye hana kipaji atahangaika mazoezi kila siku na afungi. Haleluya. Mwanafunzi mwenye kipaji cha kusoma. Nakumbuka Mungu pia alinipa vipaji vingi wakati nasoma shuleni. Nilikuwa mimi sihitaji mwalimu anifundishe hesabu. Naweza nikachukua noti zako za hesabu, nikakaa nazo, nikasoma, nimeelewa topic. Sizungumzii topic za shule ya msingi. Haleluya. Kwa hiyo kuingia kwangu darasani kwa mara chache sana. Kwa nini? Kwa sababu nikichukua daftari la notes za hesabu, nikakaa nikaziangalia mara kwanza, mara pili, mara tatu, nimeshaelewa topic. Topic nyingi za sekondari nimejifunza niko nyumbani. Maana nilikuwa na matatizo kibao. Kwa hiyo nilikuwa najifunzia nyumbani. Kwa hiyo nashika daftari naangalia, na ukija na kufundisha. Haleluya. Ukija na kufundisha. Muda mwingi nilitumia kusoma nyumbani. That huwezi kukopi, hiyo ni talent. Mtu anakuwa talented. Kwa hiyo mtu mwenye kipaji anafanya vitu kwa urahisi. Mtu ambaye ana kipaji anatumia nguvu kubwa kufanya. Wewe wenzako na kipaji gani? Wengine kipaji chao ni kula ugali. Anakula tonge kubwa na alikwami. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni vipaji. Kwa hiyo sasa ukijua jina lako la kiroho wewe ni nani, utajua kipaji chako duniani ni kuwa nani. That's all about. Ukijua jina lako la kiroho wewe ni nani, utajua kazi yako duniani ni ipi. Na hiyo ndiyo stage ya kwanza ya kufanikiwa. Hiyo ndio stage ya kwanza ya kuwa tofauti na binadamu wengine.
Huwezi kuwa tofauti na binadamu mwingine kama hujajua kipaji chako ni nani. Kinachomtofautisha mtu na watu wengine sio elimu yake, sio kasoma sana, sio ana uzoefu wa nini. It is all about talent. Mtu mwenye kipaji anakuwa tofauti na binadamu wengine. Katika kundi la watu 10 anakuwa yeye wa tofauti. Katika kundi la watu 100 anakuwa yeye wa tofauti. That is talent. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako kipaji chako nini? Wengine kipaji chao ni umbea. Maana kuna watu hapa ni wambea. Akianza umbea mpaka mfanye kazi. Hicho kipaji cha shetani kakupa hicho. Haleluya. Sasa siko huko kwenye vipaji, nipo kwenye jina la kiroho. Kwa hiyo wapendwa, sasa jina la kiroho lina nguvu sana. Ukifahamu tu jina lako la kiroho, ni vigumu sana shetani kukushinda. Haleluya. Wangapi mnataka leo mjue majina yenu ya kiroho? Wangapi mnataka niwatabirie majina yenu? Haleluya. Sasa somo letu nasema jinsi gani ya kujua jina lako la kiroho, ndio somo letu. Tumeona kumbe jina lina nguvu, jina la kiroho lina nguvu. Sasa jinsi gani unaweza ukalijua, ndio somo letu liko hapa sasa. Haleluya. Namba moja. Namba moja, lazima ujifunze kusikia au kuelewa lugha ya Mungu. Hichi kitu ninachofundisha, hiyo pastor hawezi kuambia kwamba jina lako la kiroho ni nani, kwa sababu is a secret, ni siri ya mbingu, labda tufunulie manabii. Haleluya. Na kufundisha jinsi gani unaweza kufanya, hasa nyinyi mnaosema mnataka kuwa watumishi, nisikilizeni vizuri sana. Ukitaka Mungu akutumie katika level za ajabu, tambua jina lako la kiroho, utajua wito wako ni upi. Haleluya. Cha kwanza, lazima utambue tabia za jinsi Mungu anavyoongea. Wangapi mlishawahi kuongea na Mungu hapa? Ndio haya tunasema watu wameishiwa kufundishwa ubatizo, imani, kutubu, kurudi kwa Yesu, kupendana. All about. Lazima ujue jinsi Mungu anavyoongea na mtu. Sikiliza. Kwenye dunia, kwenye ulimwengu wa roho, utafanya vizuri kwa kadri unavyofahamu. Narudia tena. Kwenye ulimwengu wa roho unafanya vizuri kwa kadri unavyofahamu. Ili uweze kuoperate vizuri kwenye ulimwengu wa roho, lazima uwe na maarifa mazuri. Kuna wengi hapa Mungu amekuwa anaongea na nyie lakini hamuelewi. Kwa nini? Maarifa yako unao ni madogo. Haujui kama Mungu anaweza kuongea na wewe. Some people here you are called to be a prophet.
Watu wengine hapa mmeitwa kama manabii.
Lakini hauwezi kujua kwa sababu hujui jinsi Mungu gani anaongea. Haleluya. Tunaona mtu kama huyo anaitwa kwenye Biblia kuna mtu anaitwa Samueli. Samueli Mungu alianza kuongea naye, lakini Samueli alikuwa hajui sauti ya Mungu. Mungu anamwambia Samueli, anamfuata baba yake, babu unaniita? Baba anamwambia mimi sijakuita. Anarudi tena kwamba anasikia Samueli, anakwambia baba unaniita? Baba anasema mimi sijakuita. Maana Samueli alikuwa ameitwa kuwa nabii, lakini alikuwa hajapata mafundisho ya jinsi ya kusikia sauti ya Mungu. Kuna wahubiri hapa, your preachers, lakini Hauelewi jinsi ya kusikia sauti ya Mungu. So how you can become a messenger of God na huwezi kusikia sauti ya Mungu?
Kwa ni jinsi gani unaweza kuwa mjumbe wa Mungu na huwezi kusikia sauti ya Mungu?
Haleluya. Cha kwanza lazima ufahamu tabia za jinsi Mungu anavyoongea. Tabia ya kwanza, Mungu anaongea vipi? Tabia ya kwanza ya Mungu jinsi anavyoongea. Mungu huongea kwa masaa maalum. Unapokwenda kuomba, Mungu nifunulie, Mungu niambie, jina langu ni nani, nimeitwa kuwa nani, Mungu niambie. Lazima ujue tabia za Mungu. This is a prophetic code.
Za kinabii.
Haleluya. Hizi ni kodi za kinabii. Lazima ujue ni masaa yapi Mungu anaongea na watu. Eti wewe mwenzangu, Mungu anaongea na wewe masaa yapi? Eh? Muulize jirani yako, ulishasikia Mungu anaongea na wewe? Na Mungu anaongea na wewe masaa yapi? Sikilizeni. Unajua Mungu huwa kuna masaa maalum ambayo Mungu hutumia kuongea na mtu. Unalijua hilo? Sio kila saa Mungu anakuja. Okay. Unasema nabii inaonyesha kwenye Biblia. Ukisoma Biblia inasema kila siku jioni wakati wa Adam na Hawa Mungu alikuja kuwatembelea. Kila siku jioni Mungu alikuja kuwatembelea. Kwa hiyo Mungu alikuwa anawatembelea wale watu kwa masaa maalum, specific time. Hakuwatembelea kila mara. Mungu ni Mungu mwenye nidhamu sana. Haleluya. Natamani nipate manabii hapa kwa jina la Yesu. Natamani zalisha watoto wenye maarifa kwa jina la Yesu. Natamani nipate watoto wanaotambua mafundisho mazuri ya Biblia kwa jina la Yesu. Haleluya. Mungu anaongea na mtu kupitia masaa maalum. Okay? Unakwenda kuomba, Mungu nifunulie jina langu la kiroho. The fact is, unaweza ukaomba na Mungu akakufunulia jina lako la kiroho ni nani. Haleluya. Narudia tena. Unaweza ukaomba kama wewe unataka kutembea na Mungu katika dimension za juu sana. Unaweza ukaomba na Mungu akakufunulia jina lako ni nani kwenye ulimwengu wa roho. Lakini hawezi kufunulia kama hujua tabia za jinsi Mungu anavyoongea na watu. Huwezi kujua. You pray, you pray, you pray. Wewe unakula makande unalala. Then you are waiting to hear the voice of God.
Unakula makande, unalala tena unaamka asubuhi kusubiri usikie sauti ya Mungu.
Hallelujah. Mungu anaongea na watu kupitia masaa. I know nilivyosema utafanya nini kuhusu kusikia sauti ya Mungu. Najua swali la jibu la kwanza umejipa, nitaomba. Sawa. I'm not talking about prayer. Prayer is must, is necessary.
Tusiongelee kuhusu maombi, nisikilize.
Hallelujah. Kuomba utaomba, na kuomba umeshaomba sana. Na kitendo cha wewe kutaka kujua tayari hayo ni maombi. Biblia inasema mkiwa katika kuwaza au kunena majibu. Your prayer is already answered.
Maombi yako imekwisha kujibiwa.
But how you receive that prayer?
Ni jinsi gani unaweza kupokea hayo maombi?
Lazima ujue tabia za Mungu. Kwa hiyo Mungu anaongea kwa masaa maalum. Kwenye siku moja kuna vipindi vinane. Nataka niongee na Kristo. Kuna vipindi vinane kwenye siku moja. Kuna kipindi cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. Kuna vipindi vinane, kuna vipindi vinne vya usiku na kuna vipindi vinne vya mchana. Kuna vipindi vinne vya usiku na kuna vipindi vinne vya mchana. Haleluya. Saa 1 hadi saa 3 za asubuhi ni kipindi cha kwanza. Saa 4 hadi saa 6 ni kipindi cha pili. Saa 6 hadi saa 9 ni kipindi cha tatu. Kibibilia sasa nazungumza. Saa 9 hadi saa 12 ni kipindi cha 4 cha mchana. Ukija pia usiku, saa 1 mpaka saa 3 ni kipindi cha kwanza.
mpaka saa 6 ni kipindi cha pili. Saa 6 hadi saa 9 ni kipindi cha tatu. Saa 9 hadi saa 12 ni kipindi cha nne. Haleluya. Sasa katika hivyo vipindi kuna vipindi ambavyo Mungu huongea sana na watu, ila watu wengi hawajui. Haleluya. Tamani nianze hapa madarasa ya kinabii, prophetic schools. Kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Haleluya. Kwa wale ambao wanataka watembee na Mungu katika dimension ya juu.
Katika viwango vya juu.
Kuna masaa ukiomba Mungu asemi na wewe. Mfano, nikupe mfano mzuri. Kipindi cha kuanzia saa 6 usiku hadi saa 9 usiku ndicho kipindi kimeangamiza maisha ya watu wote mlioko hapa. Inaitwa kipindi cha kupindisha hatima. Kinaitwa kipindi cha kupindisha nini? Hatima. Maisha mengi ya watu yaliharibika kuanzia saa 6 usiku hadi saa 9. Hicho kipindi kinabii tunaita kipindi cha kupindisha hatima za watu. Mtu Mungu alimpa uzazi wake safi kabisa. Kipindi hichi ndicho watu mashetani wanaiba uzazi. Okay, hujanielewa bado. Wachawi wanaloga saa ngapi? Wanaloga kati ya saa 6 kamili hadi saa 9. Basi biashara imeishia hapo. Tunaita ni kipindi ambacho kinatumiwa na kuzimu kupindisha hatima. Haleluya. Waweza kunaelewa hiyo? Kumbe vipindi wewe ulishaona mchana analoga saa 1 hadi saa 3. Analoga bwi saa 2 jioni. Ulishaona? Haleluya. Kwa hiyo sasa hichi kipindi cha saa 6 hadi saa 9 usiku ndio kipindi ambacho hatima za watu huwa zinaharibika. Tunaita ndio kipindi ambacho huwa kinakuja kuvuruga hatima za watu. Ndio maana Kristo kuna vitu vya kuvifahamu sana. Kumbe kuna muda kama huu ukiufahamu, kipindi cha 3 cha usiku ni kipindi hatari sana. Wengi mmekutana matatizo kupitia hichi kipindi cha saa 6 hadi saa 9. Haleluya. Hebu nikuoneshe kitu kwenye Biblia. Kitabu cha Mathayo 13:25. Kitabu cha Mathayo 13:25.
Kitabu cha Mathayo sura 13 mstari wa 25.
Ehe.
Neno la Mungu linasema, lakini walipolala akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake.
Ehe. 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 Walipolala. Usingizi mzito unaanza saa ngapi? Saa 6 hadi saa 9. Angalia kitabu cha Matendo, okay? Kabla ya kwenda huko. Haleluya. Kwa hiyo sasa kipindi hichi ndio kipindi ambacho shetani huwa anakuja kuvuruga maisha ya watu. Kipindi cha saa 6 hadi saa 9 ndio kipindi ambacho maisha yote ya watu yameharibiwa. Ndio kipindi ambacho majini mahaba anatoa mimba kwenye matumbo ya wamama. Ndio kipindi ambacho ndoa yako inaharibika. Ndio kipindi ambacho anapanda magonjwa kwenye mwili wako. Ndoto nyingi za ajabu mnaziota saa ngapi? Ulishawahi kuota ndoto unakimbizwa na nyoka? Ulishawahi kuota ndoto unakimbizwa na nyoka mchana? Yaani ukasinzia saa hizi mchana ukaota nyoka hilo inakumeza. Uliota usiku wa manane saa 6 hadi saa 9. Kumbe hichi kipindi kinatumiwa sana na ufalme wa giza kupanda hatima mbaya. Anasema alipokuwa amelala akaja adui akapanda magugu katikati ya Enda zake. Nashangaa ulikuwa na mwanao mzuri kabisa, kijana safi kabisa, baadaye kijana anaanza kuvuta bangi. Mtu mmoja akaniambia, nabii, niliota ndoto ninakunywa pombe, ninanyosha pombe na mtu. Anasema tangu hapo nikawa nikiona pombe naisikia ni kama asali, natamani kunywa pombe muda wote. Angalia kitu cha ajabu, angalia hatima zinazopindishwa. Ulikuwa mfanyakazi mzuri, unafanya kazi serikalini, umeajiriwa, kati ya saa 6 hadi saa 9 ukaota ndoto ya ajabu. Kaota uko ofisini, akaja mtu kavaa koti nyeusi na nguo zote nyeusi, akakupa mkono ofisini. Baada hapo kafukuzwa kazi. Hichi ndio kipindi ambacho shetani anapindisha hatima za watu. Tunaita kipindi ambacho hatima zinabadilishwa. Ndio kipindi ambacho unapata kisukari kwa mwili wako. Ndio kipindi ambacho matatizo yanaanzia hapo. Ndio kipindi ambacho unafeli maisha yako. Ndio kipindi unapata uvimbe kwenye tumbo lako. Ndio kipindi ukibeba ujauzito unatolewa, unaota umezaa. Unaota umezaa, mtoto amekufa. Baada hapo mimba inaharibika. Saa 6 hadi saa 9. Sema kwa jina la Yesu, hatima yangu haitapindishwa tena kati ya saa 6 hadi saa 9 kwa jina la Yesu. Ndio kipindi ambacho mlikuwa na ndoa yenu nzuri, unakaa vizuri na mume wako, ghafla ukaota ndoto unafunga tena ndoa, unavishwa pete. Baada hapo no ndoa tena. Ndoa kila siku ni kupiga, each and every single day.
Kila siku.
Ndio kipindi ambacho uliota ndoto unadumbukia kwenye shimo refu, shimo refu halina mwisho. Baada hapo uchumi wako ukaanza kuyumba kabisa. Ndio kipindi ambacho uliota ndoto unaokota shilingi shilingi 200 100 nyingi haziishi, unaokota hapa na kule. Baada hapo ukaporomoka kiuchumi. Hicho kinaitwa kipindi cha kupindisha hatima. Kwa hiyo kipindi hichi cha saa 6 hadi saa 9 tunaita usiku wa tatu. Ni usiku hatari sana, very danger. Nishaambia wapo ushuhuda wa Dr. Ignatius Uzoma, mwinjilisti mkubwa sana kwa Nigeria. Anasema alikuwa mkuu wa wachawi ulimwenguni kote. Ameandika kitabu kinaitwa Mchawi Mkuu Sasa Mpokea Kristo. Akasema watu ambao walikuwa hawalali kati ya saa 6 na saa 9 tulipata shida sana kuwaroga. Akasema hata kama hawakuwa watu wa Mungu, lakini kama walikuwa halali mida hiyo tulipata shida sana kuwaroga. Alisema Dr. Ik. Akasema mida hiyo ikifika saa 6 kuna roho zinashuka kutoka kwenye nyota zinakuja kupanda giza kwa watu. Ndicho alichokisema Yesu. Zinakuja kupanda matatizo kwa watu. Anasema inapofika saa 6 kamili kwenye ulimwengu wa roho kuna roho zinaachiliwa, zinakuja kupanda mateso kwenye maisha ya watu. Ndio maana kuna nishafundisha somo moja nasema siri ya usiku wa manane, lakini wapendwa wenyeji bado halifanyii kazi. Nikamwambia ukitaka usirogwe, ukitaka usirogwe, saa 6 usiku inuka, anza kushindana. Okay? Sasa kipindi hichi cha saa 6 hadi saa 9 kwa sisi watu wa mjua Mungu, kwa shetani kinaitwa ni kipindi cha kubadilisha hatima za watu. Kwa Kristo sasa, ambao ndio somo langu leo, tunaita kipindi cha kupigana vita. Kipindi cha saa 6 hadi saa 9 ndio kipindi cha kuacha godoro na kuingia kwenye maombi. Sio muda wa kulala. Ni heri ulale saa 12 uinuke saa 6 usiku Uanze kushindana. Kwa hiyo kipindi cha saa 6 hadi cha saa 9 sisi tuliokoka tunaita kipindi cha kushindana. Kipindi cha kushindana. Huo ndo wakati wa kuinuka na kuanza kupigana vita. Unafanya biashara, maadui kwenye biashara yako ni wengi. Inuka saa 6, anza kupigana. Una vita kubwa kwenye ndoa yako. Kuna mchepuko anatumia dawa kumchukua mume wako. Stop crying.
Acha kulia.
Acha kulialia. Mwenye haki ni jasiri kama simba. Inuka wakati huo, anza kupigana, anza kuomba, anza kuomba. Haribu mikakati yote inayopangwa kwenye ulimwengu wa roho. Hicho ndio kipindi wachawi wanakaa kwenye vikao, wanajadili maisha yako. Akasema Dr. Iki Nasari, anasema siku moja walikuwa kwenye kikao kwenye sayari ya Mars kule juu kwenye nyota. Anasema ilikuwa ni mida ya saa 6 na akasema wakati wamekaa kwenye kikao cha kichawi kulikuwa kuna wanaume wanne Kenya wanaomba. Anasema ombi yao kana sema tunavuruga ratiba zote zinazofanyika kwenye ulimwengu wa roho, iwe ni kwenye nyota, iwe kwenye sayari, iwe wapi, tunavuruga. Anasema wakati wamekaa kwenye kikao kule kuzimu, ukaja moshi, moshi mzito. Anasema Dr. Nasani ule moshi ukawavuruga, wakakimbia, wakaahirisha kikao. Kwa hiyo hii mida inaitwa mida ya vita. Hiyo sio mida ya kulialia. Hiyo sio mida ya kupiga ishara za msalaba. Sio mida ya kuomba umekaa kitandani. Ni muda wa kuinuka, unasimama, unaanza kupigana. Hujanielewa bado? Kitabu cha, angalia pale kitabu cha Mathayo. Mathayo 16:25.
Kitabu cha Mathayo sura 16 mstari wa 25.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiokoa.
Matendo 16:25.
Neno la Mungu linasema, panapo usiku wa manane,
Ehe. Panapo usiku wa manane, Paulo na Sila ehe ehe
Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza.
ehe ehe, shuka kabisa.
Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vyao wote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuata upanga akataka.
Amen. Anasema kuwa usiku wa nini? Wa manane. Maanake usiku wa manane ni saa 6, saa 7, saa 8, saa 9 mwisho. Paulo na Sila wakaingia kwenye maombi ya vita. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wametiwa gerezani. Haleluya. Kwa hiyo wakaanza kuomba ili kujifungua na vifungo walivyokuwa wamefungwa. Biblia inasema malaika akaja akatoa wapi? Gerezani. Okay, fikiria namna hii. Fikiria kisiolojia. Waliwekwa gerezani hawakuomba, mbona hawakuomba saa 1? Mbona hawakuomba saa 2? Mbona hawakuomba saa 3? Mbona hawakuomba saa 4? Mbona hawakuomba saa 5? Wakasubiria ilipokuwa usiku wa manane, watu wote wamelala, wao wakaanza kuomba. Walijua usiku wa manane saa 6 saa 9 ni muda wa kupigana vita, ni muda wa kujifungua. Waweza kuwa ni muda wa kujifungua. Mtikize jirani yako wewe, mwambie huo ni muda wa kujifungua, wa kujifungua na mashetani. Ilipofika usiku wa manane wakaanza kujifungua. Kumbe wewe ambaye unateseka muda mrefu, umekuwa unahangaika muda mrefu, matatizo hayaishi, Inuka usiku wa manane. Usitegemee mafuta peke yake. Ni kweli tunayombea anakuwa na nguvu. Inuka wewe mwenyewe, simama. Haleluya. Anza kupigana vita. Una vita kwenye kazi yako. Inuka saa 6 hadi saa 9, anza kupigana. Umefahamu kila ukianza biashara lazima ianguke. Leo unaanza biashara, kesho inaanguka. Leo ungekuwa mbali, lakini kila siku ukianza biashara, biashara inashuka chini. Unaanza biashara, unaota ndoto usiku. Umefanya mitihani shule ya msingi umefeli. Umekutana marafiki zako kwa miaka mingi bila kuchoka, kukosa maarifa. Unaendelea kucheka, hehe, yaani nimeota ndoto usiku nakwambia ni kama marafiki zangu wa zamani. Unafurahia. Baada ya muda biashara inafilisika yote. Unauza mpaka jembe. Kumbe cha kwanza ulikosa maarifa. Ulikosa maarifa. Baada ya kuinuka usiku ushindani, haukujua. Kalala kwa koroma, akaja shetani akapanda maguu kwenye biashara yako, akaondoka zake. Biashara mwanzo ulikuwa unauza tari, saa hizi biashara hauzi. Zee unahangaika na nini? Niombee. Okay, takuombea. Baada ya kuombea, ili upako uendelee kufanya kazi, lazima uchochee. Sikiliza, hii ni siri. Napokuombea sio kwamba ndio kitu kimeisha. Napokuombea ni kama na kuwashia kiberiti. Chwa chwa chwa. Na kuwashia mkaa. Chwa chwa chwa. Ili uendelee kuwaka, lazima upate vitu vya kusababisha uendelee kuwaka. Lazima upate oksijeni safi. Haleluya. Unapoombea unawashiwa moto. Napokuombea hapa, napokuwekea mkono naondoka chini na mapepo. Mimi nakuwashia moto kwenye mwili wako. Ili hayo mapepo yasirudi tena, lazima endelee kuchochea. Ndio maana umekuwa unaombewa lakini nothing happen.
Kuna kinafanya.
Napokuwekea mkono, ninapanda juu yako moto wa mbinguni. Sasa ili moto uendelee kufanya kazi, lazima uendeleze peke yako ukiwa nyumbani. Ndio maana ukija kanisani ukaombewa ukapona, ukapona kisukari, ukapona TB, ukarudi nyuma, tatizo linarudi. Sikiliza, nafundisha Biblia, mimi sikufariji hapa. I'm talking about the Bible. Sifundishi nadharia zangu. I'm talking about the Bible.
Naongea kuhusu
Yesu akasema pepo mchafu amtokapo mtu huenda mahali pasipo na maji. Baadaye pepo husema nitairudia nyumba yangu niliyotoka. Akirudi kwenye nyumba yake, anakuta nyumba yake imefagiliwa na kupambwa, anarudi anakaa tena. The moment I pray to you, that's not all.
ninapokuombea wewe,
That's not finishing.
hiyo haitoshi.
Lazima uendelee kuwasha moto peke yako. Ndio maana shangaa mtu anatoa ushuhuda. Umeniombea nabii, biashara yule mwezi wa kwanza ulivyoniombea biashara ilienda, lakini sasa hivi biashara haiendi. You have lost the secret.
Nimepoteza siri.
Haujui kuchochea moto. Natamani msio watu wa kutaka tu maziwa. Maziwa ni yapi? Takuombea mambo yako yote yanakuwa mazuri kuanzia leo. That is maziwa. You need ugali.
Hayo ni mazuri, nahitaji ugali.
This is ugali.
Huu ni ugali.
Endelea kuchochea moto. Hallelujah. You use the anointing oil from Mamposa. The first day utaona matokeo.
Mafuta yako
Siku ya pili utaona matokeo, baada hapo huoni matokeo. Ni kama vile mafuta hayafanyi kazi. What is reason behind?
Siri ni nini?
Umeshindwa kuendeleza moto. Na umekosa mtu wa kuendelezea moto. Ukifika mchungaji anafundisha ubatizo na ubatizo ulishabatizwa. Anakufundisha Yesu anarudi, na Yesu alishakufundisha muda mrefu na umejua Yesu anarudi. Anakufundisha upendo, upendo wewe mwenyewe unawapenda watu, haina shida. Unahitaji ugali mzito ili tupae juu kwa jina la Yesu. Sema napanda, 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 napanda. Nishakula ugali mzito sasa na manguvu. Nalima sasa. Haleluya. Wangapi mmepata nguvu sasa? Kila siku mapepo Pepo vipi? Kila siku majini, majini vipi? You need knowledge and the right altar.
Unahitaji maarifa na madhabahu sahihi.
Simaanishi nachofundisha hiki ndio kila kitu. Is just a portion. Is just a part.
Ni kipande kidogo tu.
Hallelujah. Simaanishi kwamba ukiomba peke yako usiku ndio everything, lakini nakufundisha leo kasehemu kadogo tu, kasehemu. Jinsi gani mnaombewa matatizo yaishi, kwa sababu chochei moto. Kuna vitu vingi kwenye kutunza uponyaji. Kuna nguvu ya madhabahu. Ndio maana kuna watu naombea hapa, akihama hapa kanisani anashangaa matatizo yarudi. Kwa nini? Kinachokulinda ni madhabahu ulionayo. Narudia tena. What is protecting you is the altar that you go before it.
Kinachokulinda ni madhabahu inayoenda kabla.
Hallelujah. Ni ile madhabahu iko mbele yako, ndio madhabahu ambayo inabeba maisha yako. Siko leo sifundishi madhabahu, ndio maana nikwambia nafundisha sehemu tu, sehemu tu ya somo. Kwa hiyo mama, hayo majini unataka kuyashinde, kuombea peke yake haitoshi. Nikikuombea mimi anakimbia kweli, lakini ataenda nakaa, baada ya muda kadhaa yatarudi. Baada ya miezi kadhaa atarudi. Baada ya miaka kadhaa yatarudi tena, atakaa, maana hauna moto. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Bwana afanyie watumishi wake kuwa miali ya moto. The moment I touch you, I release fire.
Ninapokugusa naachilia moto.
Nikishaachilia moto sasa, moto utakaa, baada ya miezi kadhaa unazimika. Kila siku unapungua. Baada lazima puchu. Jina moja lakaja, hey, moto umeshazima. Narudi tena kutesa tumbo lake. Hey, hey. Haleluya. Mama mwenzako ni siri kubwa sana. Kwa hiyo saa 6 hadi saa 9 ni muda wa kushindana wapendwa. Wewe unanisikiza hii sauti leo, acha kulialia, punguza kulia. Inuka saa 6, anza maombi. Ukiona kuna jambo, umeota ndugu yako amekufa, umeota ndugu yako amekufa, inuka saa 6, anza kuharibu kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho juu ya ndugu yako, juu ya wanao. Stop crying crying.
Acha kulialia.
Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Shalom. Emmanuel. Sasa kipindi cha saa 9 hadi saa 12. Saa 9 hadi saa 12. Tumesema saa 6 usiku hadi saa 9 ndio muda wa kushindana. Je, nini kinatokea kati ya saa 9 hadi saa 12? Siku nyingine nitafundisha saa 1 hadi saa 3, siku nyingine saa 3 hadi saa 6. Leo nafundisha saa 9 hadi saa 12. Saa 9 hadi saa 12 tunaita ni kipindi cha 4 cha usiku. Kipindi cha 4 cha usiku. Kipindi hichi ndicho kipindi ambacho Mungu husema na watu wote. Huu ni ufunuo. Wengi mnaota ndoto hapa. Ndoto nyingi mnaziota saa ngapi? Mnaziota saa 9, saa 10, saa 11 hadi saa 12. Ndoto nyingi za kimungu, kama wewe umesha experience, umeshakuwa katika ndoto, unaziota saa 9. Ndoto nyingi za kimungu, zile za kukimbizwa na manyoka unaziota saa 6 hadi saa 9. Ndoto nzuri za kimungu unaziota saa 6, saa 9, saa 10, saa 11, saa 12. Katika kufanya kwangu huduma kwa muda mrefu, kuna masaa ambayo nimeyagundua ndio masaa ambayo Mungu anaongea na watu wengi sana. Kwa nini? Sababu ya kwanza, saa 9 hadi saa 12 ni muda ambao tunaita conscience. Sijui kama mtu atanielewa hapa. Tunasema ufahamu wako unakuwa umetulia. Ni muda ambao ufahamu wako unakuwa umetulia. Wanasema lugha ya kigeni, wanasema the conscious level is lower. Ni muda ambao ufahamu wako Unakuwa umetulia. Okay? Siku ambazo Mungu anaongea na mtu. Ndio maana ni vizuri hata unapokwenda kulala ufahamu ni vyakula gani vyakula kabla kwenda kulala. Kwa nini? Kwa sababu mwili wako ukiwa umechoka sana, Mungu aongee na wewe. Mwili wako ukiwa umechoka sana, unasikia mtu anasema nilala kama nimekufa yani. Hata sikumbuki nimeota nini. Anakuwa amechoka eh? Kafanya vibarua mchana kutwa. Anakuja usiku, anakula ugali, ugali wa dona na nyama, ugali mkubwa anakula paka na vimbewa. Ukilala hapo Mungu asemi na wewe. Narudia tena, ukilala hapo Mungu haongei na wewe. Kwa nini? Kwanza ubongo wako unakuwa umechoka, unakuwa busy kudigest nyama. Unajua ndio maana ukiwa unasikia usingizi kisayansi wanasema ubongo wako unakuwa busy katika kumeng'enya nini? Chakula. Ndio maana ukishakuwa unasinzia usingizi jamani mwe. Haleluya. Kumbe kwa watu ambao wanataka muoperate kwenye ulimwengu wa roho, usiku kula ila usile sana. Kula kidogo. Ndio maana wenzetu waliostaarabika zaidi usiku halaki vyakula vizito. Si mnafahamu yote. Kwa nini? Kwa nini hawalaki vyakula vizito usiku? Inasababisha ubongo unakuwa busy kutengeneza chakula. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndio maana kisayansi unashauriwa hivi, chakula kigumu ile asubuhi na mchana, usiku ile chakula chepesi. Hiyo ni sayansi kabisa. Kama kuna mdaktari hapa anaelewa anachokisema. Haleluya. Kitaalamu. Utakikula ugali mkubwa, pilau nyingi, alafu saa 6 usiku. Ukisha kula hapo, ukilala hapo ni kukoroma tu. Kuna watu wanakoroma, kuna wengine wanakaa hapa kanisani wanakoroma. Unakuta tukalala hapo umelala hapo, wengine wanakoroma mpaka kule unasikia. Watu wanakoroma. Kukoroma kwingine sio mapepo. Kula mno usiku. Haleluya. Waweza usiku kula kidogo. Kula mchana sana, asubuhi kula sana, usiku kula kidogo, usile sana. Haleluya. Nisikilize. Mwili wako unapokuwa uko, ubongo hauko busy. Kumbuka Mungu mara nyingi anasema na watu wengi kupitia ndoto, sivyo jamani? Ndoto ndio the best way and the cheap way ambayo Mungu anaitumia kusema na watu.
Njia bora na njia rahisi.
Huwezi kuwa mtu akaenda ukasikia sauti ya Mungu, haiwezekani. Huwezi kuwa mtu akaenda ukaona maono ya kimungu, haiwezekani. Ila ndoto kila mtu Mungu anasema naye. Kitabu cha Biblia kinasema Mungu husema na watu kwa njia nini? Ya ndoto. Nadhani nishafundisha. The cheapest way Mungu anaongea na watu ni kupitia mwambie mwenzako, kumbe hata unaweza kuomba Mungu akakujibu. Shida hujapewa maarifa, umefundishwa mafundisho ya maziwa peke yake. Kwa hiyo ndoto Mungu anaongea na wewe. Sasa kwa nini wengine mnaota ndoto hamkumbuki? Shida ni moja sasa, ubongo wako unakuwa umechoka. Sasa Mungu anapoongea na wewe, huwa anaongea na wewe alafu anaweka kumbukumbu kwenye ubongo wako wa kawaida, tunaita mind. Zile kumbukumbu ukiamka asubuhi unakuwa unazikumbuka as if ulikuwa unafanya katika ulimwengu wa kawaida. Kwa nini? Mungu anaongea na nafsi yako na mind. Nikisema ubongo sitaeleweka vizuri. Kuna kitu anaita utashi. Wanasema utashi wa mtu umeunganishwa na nafsi yake. Wanasema the mind of the person is connected to the soul. Utashi wa mtu umeunganishwa na nafsi ambao umekuja umeungana na ubongo wa mtu. Kwa hiyo unapoota ndoto usiku, nafsi yako ndio inayoota, Lakini nafsi yako imeunganishwa pamoja na ubongo wako. Ndio maana ukiinuka asubuhi ni kama ulikuwa unafanya kweli, ni kama ulifanya kawaida hivi, unakumbuka kwamba lakini nilifanya kitu fulani usiku. Kwa nini? Taarifa zinakuwa transformed kutoka kwenye nafsi mpaka kwenye ubongo wako. Haleluya. Sasa saa 9 hadi saa 12 ubongo wako unakuwa umesha relax. Wanasema your conscious level goes low. Unakuwa ubongo wako umetulia. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa ubongo wako ukiwa busy, Mungu hawezi kusema na wewe. Ndio maana ukitaka uwe nabii na usikie sauti ya Mungu sana, jifunze kutiisha ubongo wako. Haleluya. Jifunze kutiisha mwili wako. Biblia inasema mwili umeshindana na roho. Haleluya. Haya ndio madarasa ya kinabii. Ndio maana kuna mtu yani akiwa na hamu na chakula, yani yuko tayari akaibe yale, anatumikishwa na mwili. Ukiishi na mimi ni mtu wa ajabu sana, ukana unafahamu. Kati ya vitu ambavyo sikonsidi ni chakula. Nikipata ugali na mchicha imetosha. Nimejifunza jinsi ya kutiisha mwili wangu. Haleluya. Sasa saa 9 hadi saa 12 ubongo wako unakuwa umetulia. Na Mungu anaelewa. Ndipo malaika wanatumwa kuongea na watu mara nyingi. Okay? Na alishaikuwa ndoto hapa akashtuka. Ndio ndoto kashtuka. Ah, hamjanielewa. Nani alishaika katikati yenu kuota ndoto alafu kashtuka, baada ya ndoto kashtuka? Okay, ilikuwa saa ngapi? Ilikuwa saa ngapi? Kama ilikuwa ndoto mbaya, uliota kati ya saa 6 na saa 9. Kama ilikuwa ndoto njema, uliota kati ya saa 9 na saa 12. Ukishtuka angalia saa, utakuta saa 10. Utakuta saa 11. Utakuta saa 12 za asubuhi. Wengine mpaka jua anachomoza bado unaota ndoto. Muda mwingi ambao Mungu anatumia na mimi kusema na mimi huwa ni kati ya saa 10 hadi saa 12. Maono yote niliyowahi kuyaona mimi duniani niliyaona kati ya saa 10, kati ya saa 9 na saa 12. Wewe ni shahidi. Wewe ni shahidi. Baada ya kuota ndoto fulani, ulivyoshtuka ilikuwa ni majira yapi? Ilikuwa ni saa 9, saa 10, saa 11 au asubuhi kabisa. Kwa nini? Nadi yako inakuwa iko chini, ufahamu wako unakuwa clear, roho yako inakuwa na nguvu. Mungu akiongea na wewe unasikia. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Wangapi wanapenda kumsikia Mungu katika level hizo? Punguza kula sasa. Piga makande, umo umo na bilinganya, umo umo na nani na nini sijui makarango, afu unalala. Ndugu yangu wote wewe unalala mpaka asubuhi. Makaranga yamejaa mpaka tumbo linauma. Ah, Mungu atasema na Biblia moja ni makarango mengi. Mungu asemi na wewe. Haleluya. Sasa unapokwenda usiku, ukitaka kusikia sauti ya Mungu, ukitaka kuongea na Mungu, punguza kula. Punguza kula. Pumzika mapema kama unaweza. Pumzika hata saa 2 lala. Saa 3 lala. Saa 4 lala. Ikifika saa 10, saa 6 usiku inuka, omba. Saa 9 utaanza kuona maono ya ajabu. Utaanza kuona mbingu wazi wazi. Hii ni siri ya ajabu nakupa. Hii ni kodi ya kinabii. Utaanza kuona maono ya ajabu. Haleluya. Wangapi matembea na viwango hivyo kuanzia leo? Wangapi watapunguza kula makarango? Haleluya. Kwa hiyo sasa unataka ujue jina lako la kiroho. Unapokwenda kulala, Omba. Mwambie Mungu natamani na mimi nijue. Hasa nyinyi mnaosema mnataka kuwa watumishi. Mwambie Mungu natamani uniambie jina langu la kiroho ni nani. Ukishafahamu jina lako ni nani, tafuta tafasiri yake. Assignment yako ndio iko hapo.
Kazi yako ndio iko hapo.
Kila mtu Mungu anaweza kusema na wewe, niamini ninachokwambia. Wangapi mlishawahi kumuuliza Mungu akawajibu kabisa kwenye ndoto? Ndio tatizo hili. Wamekufundisha Mungu yuko kule kwenye yale mawingu ya buluu, kwa juu, kwa mbele mbele kule, kwa anaangalia hivi ndege hivi. Kumbe Mungu yuko hapa. Haleluya. Ulimwengu wa roho sio kule kwenye mawingu. Ulimwengu wa roho uko hapa hapa, ila katika roho. Sasa unajua Mungu yuko kwenye mawingu kule, ndege zinazopita kule kwa juu yake kule. Kumbe Mungu yuko hapa. Mungu yuko karibu na sisi kuliko nguo yako ilivyo karibu na wewe. Haleluya. Nenda kaombe. Si tu jina la kiroho. Kaombe Mungu chochote unataka kumuuliza, Mungu atakwambia. Lakini ujue tabia zake. Wewe umeficha tabia moja, tabia ya masaa. Muda wangu hautoshi. Niendelea kufundisha, nitaendelea Mungu akinipa neema. Mungu ana tabia nyingi. Tabia moja Mungu anatumia masaa maalum. Haleluya. Wangapi mtamsikia Mungu leo? Nenda kaombe chochote. Mwambie unataka leo asubuhi, talk with me. Nataka nijue jambo fulani. Nakwambia Mungu ni mwaminifu mpendwa, anakwambia. Haleluya. Nazungumzia uzoefu wangu. Mungu ukimuuliza kitu anakujibu. And very simple.
Ni rahisi sana.
Haleluya. Okay? Mimi hapa Malaki huwa ninaweza kujua hata kwenye ibada atakuja watu wangapi. Ninajua before siku ya Jumapili. Na kwa najua Jumapili itatokea ABC. I know.
Nafahamu.
Ninajua mwaka kesho itatokea nini kwenye maisha yangu. I know.
Ninafahamu.
Ninajua. Ninajua. Wakati tunaanza hili kanisa, wale wenyeji ni shahidi. Nikaa na hili kanisa litakuwa na watu wengi. They did not trust me.
Hawakuniamini.
They thought it's just the word.
Walihisi kwamba
They thought I'm inspiring them. But today they understand.
walizani kwamba, lakini siku ya leo wataelewa na watashangaa.
And tomorrow they be shocked. Angalia maisha yangu tunavyoongeaga. Huwa vinakuja kutokea. I said at the beginning of this year,
Mwanzo wa huu mwaka
I said, I prophesied that this year
nilitabiri kwamba mwaka huu
is the year of expanding.
ni mwaka wa
Nilisema mwaka ni mwaka wa kuongezeka. Nikasema huu ni mwaka wa kustawi. Today I'm telling you, wait mpaka mwezi wa 12. You understand what I'm saying?
utaelewa nini ninachokiongea, utakielewa nini nilichokitabiri, kwa sababu
You understand what I'm prophesying? Because God shows me
Mungu alinionyesha
the end at the beginning.
mwisho
Wait for this age.
mwanzo.
Wait for 3 years. Wait for 4 years. You'll be shocked.
Subiri kwa utashangaa.
Wait for my prosperity.
Subiri kwa mafanikio yangu.
Wait for 2 years.
Subiri kwa miaka 2.
Wait the end of this year.
Subiri kwa mwisho wa mwaka.
Wait for 5 years to come. You'll be shocked.
Subiri kwa miaka 5 ijayo, utashangaa.
Kwa nini? Mungu ananijulisha. Na kila Mungu amesema huwa habatishi. Wakati Mungu anamwambia Ibrahim, utakuwa baba mataifa mengi, hakuna mtu ambaye aliamini. Lakini leo si watu wa Ibrahim. Haleluya. Mungu anaposema vitu anafanya kama mzaha. Alafu baadaye unaweza kuona ni kama mbele hapaonekani. But wait to the end, you be shocked.
Subiri mwisho utashangaa.
Na nyinyi ambao mmezubaa naambia fanyeni biashara mnazubaa. Mwisho wa mwaka utashangaa. Haleluya. Wewe ambao umetii mwaka kufanya biashara, mwisho wa mwaka unakuwa milionea. Trust me.
Niamini.
Haleluya. Wewe ambao umeweka moyo wako kwenye hili kanisa na umeamua Mwaka huu utashangaza watu. Nazungumzia unabii. I'm not motivating you. Nazungumza kitu Mungu alichoniambia. Alichoniambia wakati tunaingia mwaka. I saw the tree.
Uliona miti.
Niliona mti umestawi. Akaniambia huu ni mwaka kustawi mwanangu. Kaambie watu tunakwenda kustawi. Hata kama njia zitaonekana, amini maneno yangu, tunakwenda kustawi. Kama nyinyi msipostawi, tastawi peke yangu. Mwaka huu nitashusha fuso moja hatari. Tastawi peke yangu kwa sababu hauamini. Wenzako, do you understand that?
Mwambie mwenzako unakielewa hicho.
Do you see that?
Umeona hicho?
Let us fly together.
Twendeni tupae pamoja.
Hallelujah. Ukielewa siri jinsi Mungu anavyoongea, huwezi kubabaika. Hata kama amekuja majaribu kiasi gani, huwezi kuteseka. Kwa nini? Kuna msalaba, kuna nyoka wa shaba unamwangalia mbele yako. Haleluya. Wewe wenzako, nyoka wangu wa shaba yuko wapi? Akaambia Musa, tazameni nyoka wa nini? Msiangalie matatizo, tazameni nyoka wa shaba. Wangapi mnatazama nyoka wa shaba hapa? Wengine mkiwa matatizo kanisani ya mji. Mbona omba maombi yenyewe hajibiwi? Mbona uzazi wenyewe sipati? Kwani umesikia watu wamezaa hapa kanisani? Shida ni wewe. Mbona ukimwi wenyewe siponi? Umesikia hapa amepona ukimwi? Shida ni wewe. Hallelujah. The problem is for you. Baba wenzako, inua imani yako basi leo. Mungu ana plani nzuri kwetu. Anasema plani zangu mimi ni kuwapa matumaini na kuwafanikisha katika siku zenu za mwisho, wapendwa. Katika siku za mwisho hizi, anasema itafikia wakati Mungu atatofautisha kati ya wanaomtumikia na wasiomtumikia. Aweza kuelewa? Kamuulize Mungu, atakwambia nini kipo mbele yako. Unapoanza kufanya biashara, unataka kuanza kufanya biashara, just go in prayer.
Nenda kaombe
Kamwambie Mungu, je, is this business will make sense for me?
kwamba Mungu, hii biashara itanifanikisha.
Muulize, nakwambia fanya kama ilivyokuambia. Mungu atakusema na wewe. Anakwambia mwanangu, you are lost. Don't do this kind of business. You will cry.
Usifanye hii biashara utalia.
Wakati unapatana mtu kufanya biashara, pray. Hallelujah. Wakati unakwenda kuolewa, pray.
Omba.
Usilazimishe. Unajua kuna mwingine analazimisha. Nahisi tu yule atakuwa mume wangu tu, mimi nahisi. Nahisi tu atakuwa mke wangu, mimi nahisi mimi. Naongea na vijana sasa. Usihisi mpendwa. Bow down your feet.
Piga magoti.
Hallelujah. Usiseme tu mimi naamini. Omba. Yamkini leo ukamwona mwanaume sahihi, baada ya miaka 3 au 4 akakuacha. Leo ni pole, anakupenda, anakupa kila kitu, mpaka kiatu cha kanisa amekununulia yeye ulichovaa leo. Lakini unashangaa huyo mpenzi huyo amewacha tena usiku kucha, baada ya miaka 6 akamwambia kwenu, na wakati ameshakuzalisha watoto. Lakini ukimwomba Mungu atakushauri, anakuambia mwanangu, namalizia. Baba moja, binti moja kule Mwanza, ushuhuda wa kweli kabisa. Kanisa moja la TAG. Alikuwa anataka kuolewa. Akaingia kwenye maombi. Akasema, Mungu nioneshe huyu ni mwanaume wangu sahihi au ni uongo? Binti nakwambia akaota ndoto. Akaota ua zuri limekaa kwenye maji machafu. Akamfuata mchungaji. Akamwambia mchungaji, niambie mchungaji wangu, nimeota ua zuri kwenye maji machafu. Mchungaji akasema, mwanangu, mwanangu, hii ndoto sio nzuri. Hii ndoto sio nzuri. Kwani ulikuwa unaombea nini? Binti akasema nilikuwa naombea mwanaume. Akasema hii ndoto sio nzuri binti yangu. Usiforce.
Unajua wanawake mabinti wakipenda tuena wa kike wenyewe mama wanasumbua sana. Nakwambia binti alikuwa amependa mpaka basi. Binti akalazimisha kuolewa. Kilichomkuta hata kisahau mpaka anakufa. Alichomfanya yule mwanaume, kumbe ni mwanaume alikuwa na wanawake wengine kibao. Huyu ni kama mke wa tatu na amemdanganya. You know, I'm very single.
Unajua
Kumbe kaingizwa Kiingereza kingi ili tu kumuingiza kwenye mtego. You know kibao. Binti akasema huyu no simwachi huyu. Akaingia line. Kilichomkuta kumbe ni kama mke wa tatu au wa nne. Kibaya zaidi wakati wanaishi, wakati anaanza kuishi na yule mwanamke alikuwa, yule mwanaume alikuwa hajasirika. Baadaye yule mwanaume akawa ameasirika akamwambukiza. Ndio yale maji machafu. Angalia vitu vya ajabu hivi. Mbona kumshikisha Mungu? Mungu hakuzuii, ila Mungu anakushauri kwamba mwanangu, mbeleni naona maji machafu mwanangu, utalia. Kwa hiyo muombe Mungu. Just ukishamwomba Mungu, hiyo siku umemwomba Mungu sasa hivi, usiku anakujibu. Ujue tu tabia za Mungu. Tabia ya kwanza nimefundisha leo, Mungu anaongea na mtu kwa masaa, kwa majira. Tafundisha tabia zingine Mungu akinipa neema. Kwa hiyo kamuombe Mungu. Mwombe Mungu, Mungu sema. Hata kama hujawahi kusikia, Mungu sikiza, ni mwaminifu sana. Wakati unaanza kuomba amesha kujibu. Mwombe Mungu, niambie jina langu la rohoni. Hasa nyewe mnaosema moyo watumishi, sikiliza ushauri huu. Mwambie Mungu, niambie jina langu la rohoni. Hata kama hutabadilisha jina lako la kawaida, lakini utambue you are calling. One sema nataka kumtumikia Mungu, nenda ingia kwenye maombi, mwambie Mungu, Mungu niambie jina langu mimi ni nani. Utafunuliwa. Unaweza ukashangaa mtu anakuita fulani. Kuna wengine hapa mlishaipata ndoto mnaitwa kwa majina ambayo sio ya kwenu, eh? Sivyo jamani? Sijajua kama kuna wanawake nabii hapa. Nani alishaipata ndoto unaitwa na mtu kwenye ndoto ile jina sio lako, lakini anakuita wewe fulani? Kuna wana wa manabii hapa. Inawezekana kwa sababu ulikuja kufundishwa. Utashangaa mtu anakuita kwenye ndoto fulani. Utashangaa labda mchungaji wako wa kiroho anakuita fulani. That is your spiritual name.
hilo ni jina lako la kiroho.
Hallelujah. Wangapi mmeelewa? Hallelujah. Hallelujah.
Keep me true. Lord Jesus, keep me true. Keep me true. Lord Jesus, keep me true. There is a race that I must run, and there are victories to be won. Give me power every hour to be true. Hallelujah, keep me true. Lord Jesus, keep me